Ukimwona kijana anamfulia mwalimu wake, sasa kisha afanya wanafunzi wake zake, basi hata kuwadhania vizuri pia hatuwadhanii. Sahaba Umar ibn Abdul Aziz anasema in shi'ta in istata'ta fakun alima. Hii ngazi ya kuwa mwanachuoni hii, ukiweza pigania upate daraja uwe mwanachuoni, kuwa mwanachuoni. In lam tastati, kama hukuweza kuwa mwanachuoni, fakun mutaallima, kuwa mwanafunzi. Fa in lam tastati, kama hukuweza kuwa mwanafunzi, fa ahibbahum, wapende wanachuoni na wanafunzi, wapende wanachuoni. Si hukuweza? Na kweli hawezi kila mtu akawa alim, hawezi kila mtu akawa mwanafunzi, basi wapende wanachuoni na wanafunzi wake. Fa in lam tastati, kama pia huwezi kuwapenda, fala tubghidhum, basi usiwachukie. Kuwapenda huwapendi, lakini usiwachukie pia. Mimi siwapendi, lakini siwachukii, wako katika moyo wangu, siwachukii. Basi angalau hiyo daraja ya mwisho, si mwanachuoni wewe, si mwanafunzi wewe, lakini pia huwapendi, lakini basi pia usiwachukie. Sasa zinatembezwa tu chuki leo, ndugu zangu, nyinyi ni mashahidi. Sikilizeni darsa za wale ambao tunawaamini ndio wanachuoni wetu. Maadui wao wa mwanzo ni Waislamu wenzao. Mimi sijui, saa ingine kichwa changu kinakuwa kinanizunguka nikitaka kufahamu nini mantiki yake, sielewi. Hujawahi kuona wewe adui yako isipokuwa Muislamu mwenzako? Hujawahi wewe kuona mtu wa kumtukana isipokuwa ndugu yako Muislamu? Hujawahi wewe kuona mtu wa kumgomba, kusema, kumtukana, kumuumbua isipokuwa ndugu yako Muislamu? Tunakwenda wapi? Kwa kosa gani? Hii ni tatizo la kusoma bila ya mwalimu. Mwalimu wako ni Google na internet. Lazima man kana shaykhuhu kitabuhu fa khata'uhu aktharu min sawabi, mtu ambaye shekhe wake ni kitabu, makosa yake ni mengi kuliko kupatia kwake. Kuna watu shekhe wao ni kitabu. Sasa akipata akisoma kitabu bila kupata shekhe, akapiga goti akasomeshwa. Hii kuna baraka kubwa kwenda ukasomeshwa. Lakini unajiokotea huko mitandaoni, unajiokotea tu kwa bila kuwa na silsila, makosa yako yanakuwa mengi kuliko kupatia kwako. Na si makosa mpaka tabia yako. Mwanachuoni lazima awe na akhlaq, awe na tabia za kukubalika kwamba huyu ni mwanachuoni, sio kusoma sana. Pia kusoma kama hakuna tabia njema itakufanya. Zaid ibn Thabit anamwambia wacha. Abdullah ibn Abbas anasema la, hakadha umirna an nasna bi ulamaina, hivi ndivyo tulivyoamrishwa kuwafanyia wanachuoni wetu. Kisha Zaid ibn Thabit akachukua mkono wa Abdullah ibn Abbas akaubusu, na yeye Abdullah ibn Abbas akamwambia madha tasna, unafanya nini Zaid ibn Thabit? Akamwambia hakadha umirna an nasna bi ali baiti rasulillah, na hivi ndivyo tulivyoamrishwa tuwafanyie watu wa nyumba ya Mtume. Wewe unatoka katika nyumba ya Mtume, wewe babako ni Abbas ibn Abdul Muttalib na Mtume babake ni Abdullah ibn Abdul Muttalib. Nikikuheshimu mimi, ndivyo tulivyoamrishwa tuwaheshimu watu wa nyumba ya Mtume. Angalia ihtiramu, huyu kamfanyia hivi, huyu na huyu anamfanyia, kuonyesha thamani ya ilmu. Naam, Hasan al-Basri anasema wallahi la yatamanna, anasema yuzanu midadu alulama yawm alqiyama bidami shuhada, siku ya Kiyama itapimwa wino walioshughulika nao wanachuoni kuandika andika mambo ya elimu na damu ya watu walioimwaga kwa ajili ya kuitetea dini mashahidi itapimwa siku ya Kiyama. Fayarjahu midadu ulama, wino wa wanachuoni uzidi damu za mashahidi, utakuwa mkubwa siku ya Kiyama. Damu zao zitakuwa nyepesi kwa wino wa ulama. Watatamani, nasema la yatamannayanna aqwamun kutilu fi sabilillahi shuhada an law ba'athahum Allahu ulama, watatamani watu waliokufa mashahidi angalau wangefufuliwa wakiwa wanachuoni. Dhalika lima yarawnahum min karamatihim, kwa yale mazuri na karama wanazoziona kwa ulama. Na hakuna mtu aliyezaliwa alim.
Watu walisoma elimu na wenye nayo. Sisi Waislamu ni lazima tuwaheshimu waliotusomesha.